Uchafu inaleta hiyo inzi na inaleta watoto kuendesha. Sawa?
Lakini kweli inzi ni tatizo, si ndio? Kwako inzi kwaje?
Enda super again. Niko na swali la kwanza. Ni nini umuhimu wa usafi kwa mtoto kama mama mwenyewe?
Usafi ni muhimu kwa mtoto wakati unaponyonyesha, kwa sababu huyu mdudu anayeitwa inzi ni mdudu mbaya sana. Inzi inaweza sababisha madhara kwa mtoto. Kwa mfano, mtoto anaweza pata ugonjwa kama diarrhea, kutapika, inaweza msababisha mtoto kupata hizo magonjwa.
Kuongeza vile Anna amesema, ukitoka kazini unahakikisha ukifika nyumbani kabla unyonyeshe mtoto lazima ukuwe umeosha nini hiyo eneo ya matiti yenye unaingisha kwa mdomo, si ndio? Hiyo eneo ya nyeusi unahakikisha umeiosha kwanza kabla upe mtoto, sawa? Swali la pili, ni nini utajua mtoto anasikia njaa? Nini itakuonesha anasikia njaa?
Ata relax na atatoa sauti ingine.
Mtoto utasikia ako na njaa akianza kulia, ukimlalisha kidogo anaamka analia, ukimchukua tena analia, hadi umnyonyeshe ndio mtoto asikie vizuri, na mtoto atarelax na atacheza.
Tulisema mama akijifungua tu hivi anapaswa kunyonyesha nani? Mtoto. Kuna hiyo maziwa ya kwanza yenye mama anatoa, si ndio? Na hiyo maziwa sana ni muhimu sana kwa mtoto, sawa? Sasa mtoto akikua katika hiyo mwezi mpaka mwezi 6 ni lazima umnyonyeshe peke yake, sawa? Hata maji hapasi kunini kuionja, maziwa iko na kila kitu yenye mtoto anataka, sawa? Hata saa zingine ukipata mtoto analia, najua saa zingine mnasema mtoto akilia ni mgonjwa, unamfanya nini? Unamnyonyesha. Lakini kuna wakati mwingine unaweza kushika mwili ya mtoto, joto iko mingi, ama lazima uende kwanza kwa daktari amuone, sawa? Lakini wewe usikuwe daktari wa mtoto, wewe mwenyewe uende kwa daktari amuangalie ndio ujue nini atasaidiwa, lakini usimpee kitu chengine, sawa?